الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى سما: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل، وملانيوا wale waliokufuru katika Banu Israil, ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, kupitia ndimi za mitume wao Daud na Isa alayhim as-salatu wassalam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja miongoni mwa sababu zilizowapelekea kulaaniwa, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani ule munkar unaofanyika, ikawa ni sababu ya wao kuingia kwenye laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hii yatufahamisha kuwa ikiwa sisi tukiona jambo ovu, tukaona maasiya, tukaona mambo ambayo kwamba yaenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tukanyamazia, tutaingia kwenye laana kama hii, wal iyadhu billah. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi kutahadharishana na kuonyana kutokana na mambo kama hayo. Jambo lolote ambalo kwamba limeenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu kwetu sisi tutahadharishane kutokana na mambo kama hayo. Ibadallah, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yamekita mizizi katika jamii ni mambo ya kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ya bid'a na mambo ya uzushi. Kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mambo ambayo kwamba yamekita mizizi kwenye jamii zetu. Ibadallah, mambo kama haya yana athari mbaya kwa yule mzushi mwenyewe na katika jamii. Miongoni mwa athari mbaya za uzushi ni kuwa uzushi Ni sababu ya umma kutengana, ni sababu ya kuleta furqa na watu kutofautiana na kutengana. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subul fatafarraqa bikum an sabilihi. Allah subhanahu wa ta'ala sema: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hii ni njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subul, wala musifuate vijinjia. Na hapa vijinjia, ibadallah, vinavyokusudiwa ni mambo ya bid'a na mambo ya shahawat, mambo ya matamanio ya nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeza sisi kushikana na njia iliyonyooka, na lau utashikana na njia kama hiyo basi ni sababu ya kuleta umoja katika umma, ibadallah. Vinginevyo tukifuata mambo ya bid'a basi itakuwa ni sababu ya kuleta furqa. Ndio maana utasikia watu wakisema kuwa ni ahlus sunna wal jamaa, wakaitwa ahlus sunna wal jamaa kwa sababu wanawalingania watu wafuate Uislamu aliyokuwa na mtume na masahaba wake radhiyallahu anhum. Na hao wengine wakaitwa ahlul bid'a wal furqa, kuwa ni wazushi na wenye kuleta utengano katika jamii, ibadallah, na kwenye umma. Ibadallah, miongoni mwa athari mbaya za kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa mzushi amali yake haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote atakayezua fi amrina hadha, ay fi dinina, atakayezua kwenye dini jambo ambalo kwamba halimo, fahuwa raddun, atarejeshwa mwenyewe. Kwa hiyo ibada unaoifanya itizame, ibada Allah. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya? Je, masahaba radhiyallahu anhum wamefanya? Wale wema waliotangulia wamefanya amal kama hiyo? Ikiwa la, basi wewe mwiga nani, ibadallah? Kwa hiyo ibadallah, tufahamu kuwa ukifanya amal ambayo kwamba hakuifanya mtume na masahaba wake, amali kama hiyo haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ubaya pia vile vile na uovu wa kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa uzushi, makazi yake ni motoni, wal iyadhu billah. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, hakika kila jambo gani lililozuliwa ni jambo la uzushi, ni katika mambo ya bid'a. Wa kulla bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotofu. Wa kulla dalalatin fi an-nar, na kila upotofu makazi yake ni motoni. Kwa hiyo ibadallah, ukishikana na bid'a basi ufahamu ni sababu ya kupelekea kwenye moto, wal billah, na ni sababu ya kukupelekea kwenye maangamivu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. عباد الله، miongoni mwa athari mbaya za uzushi na kuzua kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa mzushi ni kana kwamba iwasema kuwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haijakamilika. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala asema: Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimewakamilishieni dini yenu na nikatimiza neema zangu juu yenu na nikaridhia kwa Uislamu ndio dini yenu. Kwa hiyo mzushi anapozua ni kana kwamba yasema kuwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ina upungufu, na ikiwa atasema kuwa dini imekamilika na akazua kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kana kwamba amesema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-Imam Malik rahimahullah: man ibtada'a fi al-islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, لأن الله يقول: اليوم أكملت لكم دينكم فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. الإمام مالك رحمه الله sema yoyote atakayezua dini, atakayezua bid'a akaona kuwa bid'a kama hiyo ni nzuri, faqad za'ama, huyo amedai anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, amefanya khiana kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya mambo ametufichia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal iyadhu billah, na wakidai kwamba Mtume hajafanya khiana, basi nani waliotunukulia sisi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa Mtume? Ni masahaba radhiyallahu anhum. Bimaana itakuwa masahaba wamefanya khiana kutunukulia dini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? La wallahi ibadallah, masahaba radhiyallahu anhum walikuwa ni waadilifu. Fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina. Huu ni msingi ibadallah. Jambo lolote ambalo kwamba halikuwa dini wakati wa Mtume haliwezi kuwa dini leo. Hawezi kuwa mbora zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake radhiyallahu anhum, au ni mjuzi kuliko Mtume na masahaba wake. Ibadallah, katika athari mbaya ya kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa wazushi siku ya kiyama nyuso zao zitakuwa na giza, nyuso zao zitakuwa na giza, wal iyadhu billah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. An Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma لما قرأ هذه الآية قال: تبيض وجوه أهل السنة وتسود وجوه أهل البدعة. Ibn Abbas رضي الله عنهما ترجمان القرآن يقول: تبيض وجوه أهل السنة Ng'ara na kuwa na nuru nyuso za ahlu sunna, wataswaddu wujuhu ahli albid'ah, na nyuso za wazushi zitakuwa na kiza, waliyadhu billah. Ibadallah, katika athari mbaya ya kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa mzushi amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala na malaika na watu wote kwa ujumla. فعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أحدث حدثا أو آوى محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. رواه البخاري مطولا ومسلم، واللفظ للبخاري. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ahdatha hadathan, yoyote atakayezua bid'a, au awa muhdithan, au akamsaidia mzushi, amsaidie kwenye nguvu zake, amsaidie kwa mali yake, amsaidie kwa fikra zake, kwa chochote ambacho kwamba atamsaidia nacho, fa alayhi la'natullah, basi afahamu ibadallah, juu yake ni laana ya Allah, wal malaika, na malaika pia wanawalaani wazushi, wan nas ajma'in, na watu wote kwa ujumla wanawalaani wazushi ibadallah. Nusus zote hizi ibadallah, kisha wapata baadhi ya walinganizi wasema kwamba kuna bid'a nzuri, na masahaba radhiyallahu anhum hawakulifahamu hilo, wakasema kwa kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Lakini ibadallah, wengi wetu ibadallah tufuata matamanio ya nafsi. Wengi wetu ibadallah tufuata mambo kwa jahal. Wengi wetu ibadallah tufuata mambo yale ambayo kwamba tumekuta nao baba zetu na babu zetu na mashaka zetu, hatufuati qala Allah qala Rasul. Na dini ibadallah imejengewa juu ya qala Allah qala Rasul, wala haitoshelezi, lazima faham ya masahaba radhiyallahu anhum. Wallahu a'la wa a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.